Walimu wengine kama wapo na wana hiari ya kujiunga kwenye shirikisho hili, nitawaita tena kukaa na nyinyi mwezi wa 5 kwenda mwezi wa 6, nikiwa naomba mwenyekiti, tutakapokutana tena sasa, hawa 290 ongeza na hawa 200 muwe 490 na kuendelea juu, tukutane tuzungumze mambo yetu kwa misingi ya uelekeo wa uchaguzi kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ndani ya Chama hiki cha Mapinduzi. Kwa nendeni mkahamasishe watu wengine wajiunge. Na mimi ada ya mwaka ya walimu hao wasiozidi 600 wa mwanzo nitawalipia mimi ada ya mwaka mzima ile 2200 wote walimu wote, ili wote tuwe members. Ili wote tuwe members, ili tutengeneze jambo kubwa. Hatuwezi kwenda kutafuta kura za mama tukiwa watu wachache kwa kiwango hiki. Nataka tukiamua kuingia mtaani wakati huo tuwe na timu iliyoshiba yenye weledi, inajua nini maana ya kujenga hoja. Na nyinyi kwenye kujenga hoja, sina shaka na nyinyi walimu mnakwenda kusimamia misingi mizuri na kazi kubwa iliyofanya kutafasiri majukumu ya mbunge, majukumu ya rais na madiwani hawa wazuri waliofanya kazi kwa kutusaidia kwenye maeneo yenu ili angalau waweze kuvuka. Na mnaamini kabisa SACCOS sio tu shirikisho peke yake itanufaika, walimu kwa wilaya nzima mtaenda kunufaika na SACCOS hii, si ndio ndugu zangu? Mtaachana na mikopo ile mnaita mikopo umiza, kuna jina mnaita. Mnahitaje?
Mikopo umiza.
Mikopo umiza.
Kausha damu.
Kausha damu. Kupitia SACCOS hii mtatengeneza misingi ya nyinyi walimu kujikopesha wenyewe. Pale ambapo unadhani una changamoto kutokana na kanuni mtakazokuwa mmetengeneza za muundo wa SACCOS na namna ya mkopo unapotoka, ninaamini utakwenda kuwasaidia wale walimu ambao inafika wakati mwingine unataka kusogea eneo fulani, hauna hata nauli ya kukusogeza eneo hilo, au mtoto wako anahitaji kwenda shule, hauna namna ya kumfanya yule mtoto aweze kwenda shule kutokana na majukumu makubwa na mengi ulionayo, ndugu zangu walimu. Kwa hiyo mtahitaji kupata fedha ili angalau muweze kusogea. Shirikisho oye! Nitakapowaita huo mwezi wa 5, mimi nitawachangia milioni 5 kwenye akaunti yenu ya SACCOS. Sio safi?
Safi.
Nataka niwape hiyo kama motisha ya kuwafanya SACCOS yenu ianze kuimarika. Mmefanya kazi kubwa, hatuwezi kuwaacha. Na lazima tuwasaidie, tuwashike mkono muweze kusogea. Hatuwezi kufanya makubwa zaidi ya hayo, lakini kwa uwezo wetu mdogo wa kutambua mchango huu, na sisi tunafanya hili na nyinyi mjue tuko na nyinyi, tunawapenda na tunatambua mchango wenu. Nitatoa hiyo milioni 5 kwenye akaunti hiyo ili nyinyi muanze kutengeneza mfumo mzuri wa namna mtakapoanza kukopeshana huko mbele, na kwa kuongezea na kwa utaratibu mtakaokuwa mmejiwekea. Nitakapowaita siku hiyo, kama tutakuwa tumebahatika kupata mgeni rasmi mwingine, basi nitamkabidhi ile hundi ili aweze kuwakabidhi. Na mimi naamini michakato mingine miezi hii miwili mtakuwa mmeianza ya kutengeneza kanuni, kuunda SACCOS. Anzeni nyinyi viongozi wa shirikisho sasa, kwa sababu mmeileta hapa ili tutakapokutana iwe angalau ina sura. Kama mtakuwa hamjaikamilisha kabisa, iwe imekamilika. Kama itakuwa bado, basi iwe ni changamoto ndogo sana. Na mimi niko tayari kuwasaidia kwenye hili. Kama kuna jambo la kusukuma upande wa Wizara ya Fedha kwenye usajili, kama mnadhani mbunge anatakiwa kuwasaidia, niko tayari kuwasaidia ili tutakapokutana kipindi hicho iwe tayari imekamilika. Hawa walimu hawa wawe na chombo chao kinachowaongoza namna ya kwenda. Ni lazima tuthamini mchango na kazi kubwa yenu nyinyi zangu walimu. Nataka nikiondoka kwenye maeneo haya, nitakapostaafu huko baadaye, sio mwaka huu, kwenye ubunge, niache legacy ya kusema niliwahi kukutana na walimu ndani ya wilaya, tuliwasaidia kwa kiwango hiki, na nyinyi naamini mtanikumbuka nikiwa nimestaafu, si ndio ndugu zangu? Shirikisho oye! Tutaanza na milioni 5, lakini kadri tutakapokuwa tunarudi, kwa sababu bado mimi ni mbunge naendelea mwakani, nitawachangia tena mwaka unaokuja, na ningetamani vikao hivi vifanyike kila mwaka ili kulifanya shirikisho liendelee kuwa hai. Kitu chochote ili kiwe hai ni pale ambapo tunakutana, tunajadili, tunapeana way forward na namna ya kwenda. Ninaamini natamani ndani ya mkoa huu wa Mara shirikisho hili la Rorya ndio iwe shirikisho la mfano wa kuigwa kwenye mkoa. Viongozi mnaweza kufanya hivyo. Fanyeni shirikisho ndani ya wilaya hii, kwa sababu nao viongozi ambao wamejitoa kuwasaidia, liwe shirikisho la mfano kwenye mkoa, si ndio ndugu zangu? Kama sio kanda, mkitengeneza SACCOS ikawa imara vizuri na mkaendelea kutoa mikopo hii, ninaamini mtafika mbali. Walimu oye! Wa kujiendesha. Kwa sababu nimesema hapa hamna mradi, rasilimali fedha ni changamoto. Ni lazima sasa, mheshimiwa mbunge, tunasogeaje? Kuna wakati viongozi walimu wanatakiwa kwenda mkoani au ngazi ya taifa hawana nauli, tunajichanganya changanya. Na fedha hii ambayo unachanga 1000 ile ya 1000 ni ya mchango, yawezekana wakati mwingine ni ndogo sana. Mimi nikasema nitawapa mradi, nitaufanya kama mradi wa t-shirt. Nitawapa t-shirt kadhaa ambazo mtaanza kuziuza kwa bei ambayo kila mwalimu anaimudu, lakini mwanzoni mimi nitazitoa bure. Nitawapa nyinyi, nitawapa t-shirt 100 bure.
Tawapa t-shirt 100 bure kama sehemu ya kuchangisha kuanzisha mradi wa kupata fedha ya kuendelea. Alafu wanashirikisho wanapotaka ile t-shirt watanunua kama ni shilingi 10,000, kama ni shilingi 10,000, 12,000. Hiyo fedha mtakayoipata itakayokuwa inarudi kwenye sehemu ya mrejesho wa zile t-shirt ambazo mnauza, ambazo nimewapa bure, mtaingiza kwenye akaunti kama sehemu yenu ya matumizi ya kupangia matumizi ya kuanza namna ya kwenda. Shirikisho hoye! Ninaamini mnaweza mkaziuza zote 100 mkanunua zingine, wakaja wengine, kwa sababu tumedhamiria na tunasema mpaka kufikia mwezi wa 5 tunataka walimu wengi waendelee kujiunga na kuhamasisha, hata wakifika 1000 hatuna shida juu ya hilo, ili wote tufike mahali tuendelee kumheshimisha mlezi wetu ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi ndugu zangu walimu? Nitafurahi sana kama mtaondoka hapa mwende mkatengeneze hamasa kwa walimu wenzenu. Waambieni walimu, mbunge yuko tayari kutulipia ada ile, wote tuwe wanachama. Ile 1000 moja mnaweza mkaendelea kulipa, lakini tuwe wanachama wote kwa pamoja, alafu tuendelee kuheshimisha hii shirikisho ili angalau taarifa ziende kwa Mheshimiwa Rais kupitia chama, kwa maana mwenyekiti wa chama, kwamba huko Rorya wako watu wamedhamiria Mheshimiwa Rais kukusemea. Na tengeneza changizo la harambee, kwa sababu tayari mtakuwa na wanachama wa kutosha. Tukitengeneza harambee na tukadhamiria fedha tunayoitaka, tunataka tufanyie nini kwa wakati huo, naamini tutakuwa tunaweza kufanya, kwa sababu tutakuwa wengi na tunaweza kwenda kwa haraka kuliko leo hii ukifanya changizo, wenzetu hawa wako wachache, inawezekana tusipate kile kiasi ambacho tunakikusudia. Na mtaenda mbele pia, mnaweza mkatengeneza activities yoyote ambayo mnadhani mkitengeneza inaweza ikawafanya nyinyi watu wa shirikisho ku raise fund ambayo inaweza ikawasaidia pia kuwaongoza na kutunisha mfuko wenu wa shirikisho kwa manufaa mengi ya wanachama, kwa sababu ndio dhamira yetu.